Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha kukusalimu usiku wa leo, mpendo wangu unayenitazama kupitia Sibuka Television pamoja na wewe unayenisikiliza kupitia Radio Lindi FM 87.5. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha neno la habari njema. Usiku wa leo tunapoenda kujifunza, hebu tufunike macho yetu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana kutupa nafasi tena kusikia neno la habari njema. Asante kwa wasikilizaji wangu na watazamaji wangu. Nenda Bwana ukaseme nao, nena nao kama ambavyo umekusudia. Roho wako Mtakatifu akaseme na kila mmoja wetu. Nakushukuru sana kwa sababu uko tayari kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa wangu na mtazamaji wangu, naomba tufungue neno la Mungu kutoka kitabu cha Marko ule mlango wa 6 na mstari wa 30 mpaka wa 44. Tutasoma maandiko mengi kidogo, lakini yatatufaa sana. Kitabu cha Marko mlango wa 6 mstari wa 30 hadi ule wa 44. Nasoma katika jina la Yesu. Na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote waliyoyafanya na mambo yote waliyoyafundisha. Akawaambia, njoni ninyi peke yenu kwa faragha, mahala pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwepo nafasi ya kula. Wakaenda zao faraghani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, na wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu toka miji yote, wakatangulia kufika. Naye, yani Yesu, naye aliposhuka mashuani akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa. Uwaage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando, wakajinunulie chakula. Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, 5 na samaki wawili. Akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi. Wakaketi safu safu, hapa 100, hapa 50. Akaitoa ile mikate 5 na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote. Wakala wote wakashiba. Wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa wangu unayenisikiliza na wewe unayenitazama, usiku wa leo tuna somo zuri linalosema hata kwa vitu vichache, hata kwa vitu vichache waweza kumtumikia Mungu. Hata kwa vitu vichache waweza kumtumikia Mungu. Nimeleta somo hili kwako kwa sababu wakati mwingine sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tunampenda Yesu, Wakati mwingine unaweza ukawaza kwamba labda mpaka uwe na vitu vingi sana ndio mtumikie Mungu au ndio ufanye lile na lile. Ni kweli ukiwa na vitu vingi inakuwa ni vema sana, kama unataka labda, kwa mfano, labda una pesa za kutosha au una watu wengi kanisani, unataka kujenga labda nyumba ya Mungu na kadhalika. Ni kweli wingi ni mzuri. Tunahitaji tuwe wengi katika ufalme wa Mungu ili tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa bidii na kwa nguvu zaidi. Wingi unasaidia. Na ukiwa na pesa za kutosha vile vile zinaweza zikasaidia ukafanya kazi ya Mungu. Lakini usiku wa leo nataka nikuletee somo ambalo ni tofauti, na kusema kweli ndivyo Mungu anavyotaka. Maana Biblia inasema hao wanataja farasi na hao wanataja magari, lakini sisi katika kazi ya Mungu tunamtaja Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo ninapoleta somo usiku wa leo, nataka ujifunze au tujifunze kwa pamoja kama ambavyo mimi nimejifunza ya kwamba si mpaka tuwe na vitu vingi sana katika maisha haya ndipo tutumike au ndipo tufanye mambo makuu katika ufalme wa Mungu. Si mpaka tuwe na hivyo vitu vikubwa vya kutisha, labda vyombo vingi vya kuhubiria, labda magari mazuri sana, japo ni vizuri, lakini nataka nikuambie usiku wa leo, hata kwa vitu vichache, hata kwa vitu vile unavyofikiri ni dhaifu, bado ukiwa umeokoka na ukafanya yale ambayo utakwambia katika somo hili, bado waweza kumtumikia Mungu. Naleta somo hili kwa sababu watu wengi wanajidharau, au watu wengi wanapokuwa na vitu vichache au uwezo mdogo katika maisha yao au katika huduma, wanafikiri kwamba hawawezi kumtumikia Mungu. Katika somo hili mwinjilisti Marko anasimulia namna ambavyo Yesu Kristo alipokuwepo duniani alivyofanya kazi ya Mungu. Biblia inasema na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari yote ya mambo walioyafanya na mambo yote walioyafundisha. Wakampa habari ya mambo yote walioyafanya na mambo yote walioyafundisha. Sasa hii ilikuwa ni wakati ule Yesu amewatuma wanafunzi wake wawili wawili. Kama ungesoma katika Injili hii ya Marko, ungeweza kusoma ule mstari, hii Injili mlango wa 6 mstari wa 7 mpaka ule wa 13, ungeona Yesu aliwapa wanafunzi wake kazi. Labda nisome kwa faida ili tunaposoma mafundisho haya au tunapojifunza somo hili tuweze kwenda pamoja. Katika hii Marko 6 mstari wa 7 mpaka 13, Biblia inasema hivi: akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate wala mkoba wala pesa za bindoni, lakini wajifungie viatu. Akasema msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahala popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko, yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu. Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Kwa hiyo hapa tunaposoma ya kwamba mitume wakaja wakakusanyika mbele ya Yesu Kristo, wakampa habari ya mambo yote walioyafanya na mambo yote walioyafundisha. Ilikuwa ni matokeo Ya wao kutii, kutumwa wawili wawili kwenda kufanya kazi ya Mungu, kuhubiri, kupoza wagonjwa, kutoa pepo na kuharibu kazi zote za Ibilisi. Kwa hiyo wakarudi sasa kumpa Yesu taarifa. Na walipokuwa wamerudi wakakuta watu wako wengi, watu wanamzunguka Yesu, watu wanahitaji huduma. Yesu akamwambia njoni huku mpumzike, maana yaonekana walikuwa wamechoka. Baadaye sehemu zingine inasema Yesu ilibidi wapande mashua na kwenda sehemu nyingine. Lakini ukija kwenye somo lenyewe Biblia inasema walikaa mahala pa faragha, wakazungumza mahala ambapo pasipokuwa na watu. Lakini pia nasema mahala pale waliporudi kulikuwa hakuna nafasi hata ya kula chakula. Kwa hiyo wanafunzi hawa waliporudi, pamoja na kutoa taarifa ya mambo yote walioyafundisha, walioyafanya, wakapata na kupumzika, wakapata na kula. Sasa Biblia inasema Yesu alipotoka au aliposhuka kutoka mashuani, ule mstari wa 34, naye aliposhuka mashuani, huu ni ushahidi unaweza ukaona walienda ng'ambo nyingine, maana watu walikuwa wengi. Wakati wanafunzi amewaagiza wakafanye kazi aliyokuwa amewaambia. Kwa waliporudi, Yesu ilibidi wapeleke sehemu nyingine pa faragha wapate kupumzika na wapate kula, japo watu walikuwa wengi pia. Ndio maana ilibidi wapande mashua waende mahala pa faragha. Na hapa pia nasema Kristo aliposhuka kutoka mashuani aliwaona watu wengi, makutano wengi, na akawahurumia kwa sababu walikuwa wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwahurumia. Tunapokuwa tunajifunza somo hili, unaweza ukaona pia namna gani Yesu alivyokuwa na mzigo wa kazi. Biblia inasema aliposhuka kutoka mashuani aliona mkutano mkuu, akawahurumia kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Aliona wamechoka, aliona namna ambavyo shetani alikuwa amewagaragaza. Kwa hiyo Yesu akawahurumia. Biblia inasema akaanza kuwafundisha mambo mengi, yaani mambo ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Yesu akaendelea. Alipoendelea sana, masaa yakawa yameenda. Ndipo wanafunzi wake wakamjia wakamwambia, Bwana, tunaomba wage makutano waende mashambani na vijijini wakajinunulie chakula. Kitu ambacho nashangaa alichowajibu Yesu, aliwaambia wapeni ninyi chakula. Unaweza kuona ambavyo Yesu hakutaka kuwaacha watu na shida zao, hakutaka kuacha watu na taabu zao. Kwanza alipowaona makutano makuu, mkutano mkuu, watu wengi, maelfu ya watu, aliwaona wamechoka, wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Biblia inasema akawahurumia, akaanza kuwafundisha. Alipoendelea kuwafundisha, ilikuwa haya ni mafundisho ya mlimani, sehemu nyingine unaweza ukasoma. Bwana Yesu asifiwe. Alipowafundisha sana, masaa yakawa yameenda. Sasa wanafunzi wake wakamwambia, waruhusu watu waende mashambani, waende vijijini, wakajinunulie chakula. Yesu akawaambia wanafunzi wake, wapeni ninyi chakula. Maana pengine ukisoma habari hii, mwandishi wa kitabu cha Yohana mwenyewe anasema aliwauliza, tupate wapi chakula cha kuwapa hawa watu, huku yeye mwenyewe akijua cha kufanya. Unajua hizi Hizi Injili kila mmoja amesimulia namna ambavyo aliona matendo makuu ya Mungu kupitia Yesu Kristo, mafundisho yake, kazi zake. Kwa hiyo kila mmoja anasimulia kwa namna yake, kama kutosheleza kabisa ule utimilifu, japo hawakuweza kwa asilimia zote, lakini unapozisoma Injili zote hizi nne, habari hii kila mmoja anaisimulia kwa namna yake, na ukizisoma zinajaziliza, zinakupa sura halisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akiwa amekwisha kuwafundisha hao watu, sasa wamesikia neno la Mungu, wengine wameitikia, akawaponya, akawahudumia kwa namna alivyoweza. Unajua Yesu siku zote alivyokuwa akifundisha, alifundisha habari za ufalme wa Mungu, lakini alihubiri habari za ufalme wa Mungu, alifundisha katika masinagogi yao habari za ufalme wa Mungu au maana halisi ya Torati waliokuwa wamepewa wana wa Israeli kupitia Musa pale mlima wa Sinai, lakini pia aliwaponya magonjwa yao. Sasa muda umekwenda mno, wanafunzi wake wanawaambia waage makutano, waende mashambani, waende vijijini, wakajinunulie chakula. Yesu anawaambia hapana, wapeni ninyi chakula. Unaweza kuona namna gani Yesu anavyojali shida za watu. Hata usiku wa leo ninapokuwa naendelea kuhubiri somo hili, ninapofika kwenye kini chenyewe hasa, nataka nikwambie Yesu hapendi ubaki na shida zako. Yesu anapofika mahala popote kwa mtu awaye yote, Yesu nia yake hataki kumwacha yule mtu na shida zake. Kwa hiyo usiku wa leo, hata kama una shida, hata kama una tabu, sikiliza habari hizi. Yesu hapendi uendelee kuwa na shida zako, uendelee kuwa na matatizo yako na magonjwa yako na tabu zako. Yesu yuko tayari kukuhudumia. Ndio maana aliwahurumia hawa makutano. Wakati wanafunzi wanasema waruhusu waende vijijini na mashambani wakatafute chakula, Yesu anawaambia kina Petro na wenzake, wapeni ninyi chakula. Ndipo alipomuuliza, Bwana, tukanunue dinari 200 za mikate tuwaletee watu wale? Bwana Yesu asifiwe. Labda nisome huo mstari wa 39, 36. Nianzie 35. Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa, uage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando, wakajinunulie chakula. Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Ndipo hapo wakamwambia, baada ya kuchunguza. Sehemu nyingine anasema nduguye Petro Andrea akamwambia, yuko hapa mtoto ana mikate 5 na samaki wawili, lakini hivi vyote vitatosha nini? Sikiliza usiku wa leo, somo letu linasema hata kwa vichache waweza kumtumikia Mungu. Hata kwa vichache waweza kufanya mambo ya kustaajabisha. Hata kwa vichache waweza kutenda mambo makuu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ila ukiwa na mambo muhimu ambayo utayataja hapa. Sikiliza, wakapata mikate 5, kijana mwenye mikate 5 na samaki wawili. Wanafunzi mahala pengine wanasema hivi vitatosha nini? Ngoja nikusomee katika kitabu cha Yohana ule mlango wa 6.
Injili ya Yohana mlango wa 6. Injili ya Yohana ule mlango wa 6. Somo letu, hata kwa vichache waweza kufanya mambo makuu, waweza kumtumikia Mungu. Biblia inasema katika Yohana ile 6, nisome ule mstari wa 5, wa 6. Yohana 6 nianzie 6. Na hilo alilinena ili kumjaribu, maana alimuuliza Filipo, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mojawapo Andrea nduguye Simon Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Hapa ilikuwa ni somo hili hili, ni mafundisho haya haya. Yohana anajaribu kusimulia namna pia tukio lilivyotokea. Kwa hiyo wote hao waandishi wa vitabu vya Injili, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, wanakubaliana juu ya hili tukio, na lilifanyika tukio hili majira ya Pasaka ya Wayahudi. Japo hapa ilikuwa ni mwanzoni mwanzoni, maana kila mwaka walikuwa wanasherehekea Pasaka, sio ile Pasaka ya mwisho ambayo Yesu akiwa na anaenda kutimiza au kumaliza kazi aliyoijia hapa duniani, kusulubiwa pale msalabani. Hii ilikuwa ni majira ya Pasaka nyingine wakati Yesu anafanya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanasema iko hapa mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini hata viwatoshe hawa maelfu? Yesu akawaambia, waketisheni watu. Mwinjilisti Marko anasema wakaketishwa watu hapa 100, hapa 50, wakawekwa vikundi. Sasa ninachotaka kusema usiku wa leo, hawa wanafunzi walikuwa bado hawajaelewa mamlaka ya Yesu, walikuwa bado hawajaelewa uwezo wa Yesu, nguvu ya Yesu, mamlaka ya Yesu, walikuwa bado hawajaelewa. Yesu akawaambia, waketisheni watu hapa 100, hapa 50 na kadhalika na kadhalika. Mikate mitano na samaki wawili. Wanamwambia Yesu, hivi ni vitu gani? Vitafanya nini kwa watu maelfu kama hawa? Baadaye wanatoa idadi ya watu waliokula 5,000. Hii mikate mitano ya shairi na samaki wawili ni kitu gani kwa hao watu 5,000 wanaume tu? Na unajua kwenye mkutano wa Yesu hata wanawake walikuwepo, hata watoto walikuwepo. Wakasema hata mikate ya dinari 200, yaani mikate yenye ambayo tutanunua ya thamani ya dinari 200 haitawatosha. Ni kweli kibinadamu isingaliweza kutosha. Ila ninachotaka kusema usiku wa leo, hawa wanafunzi walisahau ya kwamba Yesu ni Mungu. Yesu ana uwezo wa kuongeza na kuzidisha chochote kile katika maisha ya mwanadamu. Ndio anasema hata kwa vitu vichache waweza kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kilichotokea sasa ambacho ndio nataka tujifunze, Yesu aliichukua ile mikate mitano na wale samaki, ile mikate mitano na wale samaki wawili. Biblia inasema akainua macho juu mbinguni, akashukuru, akamwomba Mungu, akaviombea vile vitu, akavibariki vile vitu, akabariki ile mikate mitano na wale samaki wawili, Akavibariki, akamwomba Mungu aliye na uwezo wa kubariki, uwezo wa kuongeza, uwezo wa kuzidisha, akaviombea. Alafu akawaambia, haya wagawieni watu. Wakachukua wakaanza kuwagawia. Mungu alivyo wa ajabu, mikate iliongezeka. Mikate iliongezeka, ikawa ni muujiza. Mikate Bwana akaizidisha, wanaona live, akina Petro, akina Yohana, akina wote wanafunzi wake wakaona mikate ilivyoongezeka baada ya maombi ya Yesu Kristo. Wakala wanaume 5,000 walio wahesabu. Biblia inasema ule mstari wa 41, waweza kufanya kazi ya Mungu hata ukiwa na vitu vichache. Kwa lugha nyingine, we mchungaji, we ndugu yangu unayenisikiliza, uliye na nia ya kufanya kazi ya Mungu, si lazima usubiri kanisa liwe na watu 100 ndipo ufanye mkutano wa kiroho, ndipo ufanye mkutano wa nje. Si mpaka sijui kwa maombi Bwana anaweza kufungua njia. Bwana atazidisha, Bwana ataongeza, atatumia hata vyombo ulivyo navyo, atatumia hata watu walio nao. Bwana atawatumia, utashangaa. Bwana atazidisha moyo wa kutoa ndani yao, ataweka mzigo wa kutoa ndani yao. Utashangaa ni watu 50, lakini wanavyotoa ni ajabu kiasi kwamba mtaweza kualika hata kwaya, hata mhubiri, mkawahudumia na kazi ya Mungu ikatendeka. Biblia inasema si kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa Roho wa Mungu. Hapa Yesu, kwa nini mikate iliongezeka na samaki iliongezeka? Jambo la kwanza, Yesu aliomba. Aliomba. Kwa hiyo ukiwa ni mtu unayeomba, hata kama unaomba kila siku alfajiri, kila siku saa 1, saa 2, kila siku saa 1, saa 2, unaweza kuona ni kama muda mchache, lakini ukiwa mwaminifu, huo muda unaoutumia ukamaanisha, utasababisha kufanya mambo makubwa. Kusema kweli, Bwana huwa anaanza na kitu kidogo katika mambo ya ufalme wa Mungu. Mungu huwa anaanza na kitu kidogo, alafu kwa imani, kwa maombi, Bwana anazidisha. Ndivyo alivyofanya Yesu katika huu muujiza. Mstari wa 41 katika Injili ya Marko 6:41, akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni. Maana yake akahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Yesu alitaka kuonyesha ya kwamba yeye alikuwepo duniani, lakini alimtegemea Babaye, Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi. Kwa hiyo akaichukua ile mikate mitano na wale samaki wawili, akaomba mbele za Bwana. Biblia inasema akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie au wawaandalie watu. Kwa hiyo kwa vitu vichache ambavyo vimeombewa kwa watu wako wachache ulio nao, kwa uwezo huo unaofikiri ni mdogo ulio nao, ukimshirikisha Mungu, ukihitaji msaada wa Mungu, nataka nikwambie usiku wa leo, Bwana atazidisha. Ndio maana Biblia inasema hata mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mwaweza kuambia mlima huu ng'oka, nao ukang'oka ukatupwa baharini. Kwa hiyo Mungu hafanyi kitu kwa sababu ya wingi wa vitu.
Mungu hafanyi kitu kwa sababu ya uwezo mkubwa. Mungu anachohitaji ni imani. Mungu anachohitaji ni maombi. Mungu anachohitaji, je, unasimamaje na neno la Mungu? Ukiwa na vichache, lakini ukawa ni mtu wa maombi, ukawa ni mtu wa neno, ukawa umejaa Roho Mtakatifu, waweza kufanya vitu vingi katika maisha haya. Unaweza ukawa we ni mfanyakazi au pia ni mchungaji. Kazi ya uchungaji ina mambo mengi, lakini ukijitoa masaa kadhaa kila siku ukamwomba Mungu kwa imani, huku umejaa Roho Mtakatifu, huku naliamini neno la Mungu, Bwana atatenda mambo makubwa. Si mpaka uchukue maombi ya siku 5 au siku 7. Sisemi ni vibaya kuchukua maombi ya siku 5 kama mchungaji. Hiyo ni faragha ya aina yake. Hiyo ni maombi maalum. Nachozungumza usiku wa leo, namna gani unaweza ukamtumikia Mungu hata kwa vitu vichache ulivyo navyo. Si mpaka uwe na vitu vingi. Kinachotakiwa hapa ni maombi, maombi ya kutosha. Unapoangalia hapa, Yesu anashukuru. Sio kwamba Yesu alikuwa na maombi haya tu ya dakika 2 au 3 za kushukuru. Yesu kila wakati alipokuwa anamaliza huduma yake alienda mlimani. Hapa hata hapa juu alienda mahala akaomba. Ukisoma sehemu nyingine alienda mahala akaomba, akawaacha wanafunzi wake, ndiye akaja akakutana nao. Alipowaagiza nendeni mkafanye kazi, akawatuma wawili wawili, yeye mwenyewe alienda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Alienda kuomba. Kwa hiyo ukiwa na imani, ukiwa na neno ndani yako, ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, ukiwa na maisha yaliyonyoka, Bwana atakutumia kufanya kazi hata kwa uchache wa vitu vya mwili unavyoviona vichache. Watu 10 hapo mlipo kanisani, watu 20 hapo mlipo kanisani, hata mkiwa 30, bado mwaweza kufanya mambo makubwa, maadamu tu mnajua yupo awezaye kuzidisha, yupo awezaye kuongeza, yupo awezaye kufanya muujiza. Huu ulikuwa ni muujiza, kutumia samaki watano, amini mikate mitano na samaki wawili, kulisha watu 5,000 wanaume. Ina maana wanawake walikuwepo, vijana, watoto walikuwepo. Kwa hiyo walikula watu zaidi ya 5,000. Hii 5,000 ni wanaume tu waliohesabiwa kwa desturi za Waisraeli. Na unaweza ukaona watu waliokuwa wanamfuata Yesu hawakuwa wanaume tu, lakini Bwana akazidisha. Ngoja nikusomee ule mstari wa 41 hapa, Marko 6:41. Akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote. Hasikiliza mambo ya ajabu, mstari wa 42. Wakala wote wakashiba, wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Nao walio ila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana alizidisha. Kwa nini Bwana alizidisha? Ni maombi. Kwa hiyo tusome tena katika kitabu cha hii Marko 30 na Marko 7:34. Marko 7:34. Unaweza ukafanya kazi ya Mungu hata kwa vitu vichache, madam ni mtu wa maombi, madam ni mtakatifu, madam umejaa Roho Mtakatifu, madam njia zako zimenyoka, Katika kitabu hiki cha Marko hii sura ya 7:34, sikiliza. Biblia inasema, nianzie 32. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faraghani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi. 34 ndio ya muhimu. Akatazama juu mbinguni, akaugua, maana yake akaomba, akamwambia Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake akafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Hii ni Injili ya Marko 7:32 hadi 35. Hii 34 Biblia inasema akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Hapa Yesu alitumia maombi, wala si uzoefu wala si kingine chochote. Yesu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa ni mtu wa maombi sana. Yesu maisha yake alitembea duniani kama mtakatifu wa Mungu, hakujichanganya kwa lolote. Nazungumza usiku wa leo, hata kwa vitu vichache waweza kumtumikia Mungu madam ni mtu wa maombi. Tunaona hapa Yesu anaomba, Yesu anamtegemea Mungu. Kwa hiyo hakutegemea wingi wa vitu. Tuko pamoja? Mahala pote Yesu ulipoona amefanya kazi ilikuwa ni baada ya maombi. Kwa hiyo ninasisitiza, hata kwa vitu vichache waweza kumtumikia Mungu maadamu moja, ni mwombaji; mbili, umejaa Roho Mtakatifu; tatu, unaliamini neno la Mungu kwamba linaweza yote, kwamba linasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa maombi, kwa kujaa Roho Mtakatifu, kwa neno la Mungu, chochote ulicho nacho waweza kufanya kazi ya Mungu. Hatuhitaji wingi. Wingi ni sawa, watu wakiokoka wengi ni nzuri zaidi na kadhalika, lakini nazungumza uchache usikufanye ukashindwa kufanya kazi ya Mungu. Uchache wa watu ulio nao usio ukakufanya ukashindwa kufanya kazi ya Mungu. Sina maana usijiandae wala usiwe na bajeti, lakini hiyo isiwe sababu. Bajeti yako ya kwanza ni maombi, alafu ndio unapanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Takuonyesha sehemu nyingine ambavyo uchache kwa njia ya maombi, kwa njia ya kuamini, kwa njia ya Roho Mtakatifu ulifanya kazi. Takuonyesha maandiko katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa 14. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo Jonathan mwana wa Sauli na mchukua silaha zake walivyoweza kuivamia kambi ya Wafilisti, na Jonathan pamoja na mchukua silaha zake waliamini kitu kimoja, kwamba Mungu hazuii kutenda kazi kwa vichache au kwa vingi. Ndio nataka uelewe hicho. Na somo tunasema hata kwa vichache waweza kumtumikia Mungu maadamu una imani, maadamu unaliamini neno la Mungu, maadamu una uongozi wa Roho Mtakatifu, umejaa Roho Mtakatifu, umejaa mamlaka ya kimungu. Wakati mwingine unaweza ukaletewa mgonjwa, labda wewe umeokoka, mgonjwa analetwa hata nyumbani. Ni kweli inategemea mazingira ulionayo, lakini unaweza ukamwambia Bwana, maadamu mtu huyu ana shida na huyu ni mama Na mimi niko hapa na mke wangu. Baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Haijalishi mimi na mke wangu tuko wawili tu. Yawezekana mtu huyu mapepo yakamsumbua akawa anafanya fujo. Naomba Baba, fanya muujiza. Nataka ili pepo liondoke lenyewe. Kwa imani unakemea, kwa imani, kwa maombi ya imani. Maadamu umejaa Roho Mtakatifu, ulishajaa Roho Mtakatifu, maadamu unaliamini neno la Mungu kwamba si kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa Roho wa Mungu unafanya kazi. Sio mwambie kwamba nenda uje kesho kanisani. Shida tu umeogopa kwamba huyu mwanamke anaweza kufanya fujo hapa tukavunja vitu. Je, Bwana wetu ameenda wapi? Je, unajua hayo mapepo yaliyomjaa huyu mtu yana mpango gani juu ya huyo mtu aliyekuja sasa? Pengine ni neema ya Mungu tu imemleta mtu huyu sasa hapa. Wewe unamwambia njoo kesho. Pepo linajua kesho wakinipeleka kanisani huyu mtu atafunguka. Na mimi nimekuja kuharibu na kuchinja na kuangamiza. Unaweza kumwambia mtu nenda urudi kesho. Kumbe wakati anarudi wanamrudisha nyumbani, yanamnyonga, mapepo yanamnyonga. Na pia anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Lakini Kristo alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Ninachozungumza usiku wa leo, waweza kufanya kazi, waweza kumtumikia Mungu hata kwa vichache, kwa vile ulivyo navyo, maadamu unaamini, maadamu umejaa neno, maadamu umejaa Roho, chochote kinawezekana kufanyika. Sikiliza hapa Samueli wa kwanza 14 mstari wa 6. Basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba kwa wengi, kwamba ni kwa wengi, au kwamba ni kwa wachache. Unaona imani ya Jonathan? Naomba nirudie Samueli wa kwanza 14:6. Basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Bwana Yesu asifiwe. Wakakubaliana. Huo mstari wa 7, huyu mchukua silaha wa Sauli naye alikuwa na mchukua silaha wa Jonathan naye alikuwa na imani. Biblia inasema naye huyo mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, angalia mimi hapa ni pamoja nao, moyo wangu ni kama moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Fanya jinsi uonavyo. Fanya yote yaliyo moyoni mwako, angalia mimi hapa ni pamoja nao, moyo wangu ni kama moyo wako. Maanake nakubaliana na wewe kwamba Bwana akitaka kutenda kazi, si lazima hatendi kazi kwa kutegemea wingi wa watu au uchache wa watu. Bwana anaangalia maombi yenu, imani yenu. Je, mmejaa nguvu zake? Je, mna uwezo? Mnaamini? Mnakubali kwamba anaweza kutenda? Ndicho anachoangalia Mungu. Lengo la somo langu siku wa leo, sipingani na kuwa na vitu vingi ili uweze kufanya kazi ya Mungu, lakini nachosema hicho kisiwe kigezo kumtumikia Mungu, kufanya kazi ya Mungu na ikaonekana. Haitegemei wingi wa vitu ulivyo navyo, Haitegemei wingi wa vitu ulivyo navyo, hata kwa vichache waweza kumtumikia Mungu ukiwa ni mwombaji, una vitu vichache, ukamwambia Bwana, angalia uwezo wangu uko hivi. Baba, naanzisha ujenzi kwa imani, nafanya mkutano kwa imani, nimejitahidi kwa uwezo wangu, nimepata hivi, nikiangalia ni kama bajeti haitoshi, nimealika wanakwaya na mtumishi wako atakuja kuhubiri, au hata kama ni wewe mwenyewe, kwa kumwamini Mungu, kwa kumshirikisha Mungu. Mungu ni Mungu wa kuongeza na kuzidisha. Utashangaa ataleta vitu usivyotarajia. Na mara zote nataka nikuambie, Bwana huanzia pale tunapokuwa tunashindwa. Ndio Biblia inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Hiyo ni Mithali 3:5 mpaka 6. Mithali 3:5 mpaka 6. Hiyo ni Mithali 3:5 mpaka 6. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa mpaka uwe na vitu vingi. Huyu Jonathan anamwambia mbeba silaha wake, anamwambia twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Wakakubaliana. Kama ukisoma huku mbele, walipoingia tu waliua watu 22. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikusomee mstari wa 13. Mstari wa 13. Hiyo Samueli wa kwanza 14:13. Basi Yonathani akapanda kwa mikono na miguu yake na mchukua silaha nyuma yake, na hao watu wakaanguka mbele ya Yonathani, na huyo mchukua silaha zake akawaua nyuma yake. Mstari wa 14. Na uuaji huo wa kwanza walioufanya Jonathan na mchukua silaha zake ulipata kama watu 20 katika nafasi kama nusu ya kiwanja kiwezacho kulimwa katika siku nzima. Wakaua ghafla tu watu 20 wamewaua, wenyewe wako wawili. Kwa nini? Kwa ile imani kwamba Bwana hazuiwi kuokoa, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Na mimi siku leo nakuletea somo, waweze hata kwa vichache waweze kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo nikusomee kitabu cha Waamuzi sura ya 15. Mtu mmoja tu aitwaye Samson aliweza kuwanyanyasa Wafilisti. Aliweza kuwanyanyasa Wafilisti. Wafilisti akawapiga 1,000 kwa taya ya punda, taya la punda. Na hiyo ilitokea baada ya kuwa amekamata mbweha 300, akawafunga mikia yao, akawasha moto, akawaachia kwenye mashamba ya Wafilisti. Na kisa cha kufanya hivyo ni kwa sababu alienda kuposa. Kama tungesoma, maana muda hautoshi wa kusoma habari zote za Samson juu ya kisa hicho, lakini kifupi, alienda sehemu moja inaitwa Timna, akampenda mwanamke hapo, yeye na wazazi wake. Lakini waliporudi nyumbani, kuja kurudi, akakuta huyo binti ameozwa mtu mwingine, akakasirika. Akakasirika. Alipokasirika ndio akakamata mbweha 300 akawafunga mikia yao, alafu Akawawasha moto, wakaharibu mashamba ya Wafilisti. Walipoharibu mashamba ya Wafilisti, akaenda kwenye sehemu moja inaitwa Lehi, akajificha huko. Wafilisti wakaja wakazingira ule mji, wakawaambia wale wenyeji, tunamtafuta mtu aitwaye Samson. Hawa wenyeji wa huo mji wa Lehi walikuwa ni watu wa Yahudi wa Israeli. Walipozingirwa wakaenda wakamkuta Samson kwenye pango, kwenye ufa wa pango amejificha. Wakamwambia, umefanya nini? Mbona Wafilisti wametuzunguka, wanataka kutuua, tunataka tukutoe ili sisi tusiangamizwe. Akasema, ninachotaka muniapie tu, hamtaniua ninyi, muniapie tu, mimi nitawashughulikia hao. Mungu naye muamini anaweza, Mungu naye mtumikia anaweza. Mimi nimejaa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yangu, ninaamini uweza wa Mungu. Nimeua hata simba. Hao mboya ningeweza kuwakamataje 300 kama Mungu hayuko pamoja nami? Samson mtu mmoja tu akawaambia ndugu zake, muniapie kama mtanitoa kwao, nifungeni kwa kamba mbichi, alafu mkaniache mbele zao muone kazi. Wakasema, kwa kweli hatutakusaliti, sisi tutakupeleka, tutakuacha pale, wewe fanya utakayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza hata kwa vichache waweza kumtumikia Mungu. Samson peke yake aliua watu 1000 kwa taya la punda. Ngoja nikusomee mstari wa 14. Labda nianzie kidogo, nisome mstari wa 9 kidogo tu na wa 10, alafu taruka mpaka wa 14. Basi Wafilisti wakapanda wakapiga kambi yao katika Yuda, wakajieneza katika Lehi. Watu wa Yuda wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi? Wakasema, tumepanda ili kumfunga Samson, kumtenda yeye kama alivyotutenda sisi. Ndipo watu 3,000 wa Yuda wakateremka hata ule ufa wa jabali la Etamu, wakamwambia Samson, je, hujui ya kuwa Wafilisti wanatutawala? Ni nini hii basi uliyotutenda? Akawaambia, kadri ile walivyonitenda mimi ndivyo nilivyowatenda wao. Wakamwambia, huo ni mstari wa 12, wakamwambia, tumeshuka ili kukufunga tupate kukutia katika mikono ya Wafilisti. Samson akawaambia, niapieni ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia. Wakamwambia wakisema, vema, lakini tutakufunga sana na kukutia katika mikono yao, lakini hakika hatutakuua. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya, wakamchukua kutoka huko jabalini. Hii ni Waamuzi 15:9 mpaka 13. Sasa sikiliza 14 uone. Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya miguu yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka miguuni mwake. 15 Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautoa, akapiga watu 1,000 kwa mfupa huo. Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1,000. Hiyo ni Waamuzi 15:14 mpaka 16. Kwa hiyo Samson peke yake kwa taya ya punda aliwaua Wafilisti 1,000, wakakimbia. Hawakuwa wengi. Maana yangu ni kwamba Bwana anaweza kutenda kwa kutumia vichache ulivyo navyo, maadamu una imani, maadamu umejaa Roho Mtakatifu, maadamu una neno, maadamu wewe maisha yako yamenyoka mbele za Bwana.
Muda wetu hautoshi, lakini nataka niseme neno moja. Yule mama Mshunemi, ukisoma katika Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 mpaka wa 16, hapo wewe mwenyewe utasoma kwa wakati wako, lakini nataka nikwambie hivi. Eliya wakati amezuia mvua wakati wa mfalme Ahabu na mke wake kahaba Yezebeli, wakati watu wamemwasi Mungu Israeli, Eliya akasema, kwa jinsi Bwana aishivyo, kwa neno langu hakutakuwa na mvua muda wa miaka 3.5, mpaka kwa neno langu tena mvua haikuwepo. Yeye Bwana akamwambia, nenda kwenye kijito cha Kidron, nimewaagiza kunguru wakulishe huko, watakuletea mkate na nyama asubuhi na jioni. Baada ya kile kijito kukauka, akamwambia nenda mpaka Sarepta, nimemwandaa mwanamke mjane akulishe. Sasa sikiliza, alipofika kwa yule mama mjane akamkuta anaenda kuokota kuni, akamwambia niletee maji. Alipokubali kumletea maji, akamwambia naomba unitengenezee mkate. Akasema yani nina konzi kidogo ya unga na mafuta kidogo, tunaenda kujipikia mimi na mtoto wangu tule tufe. Eliya akamwambia fanya kwanza kwa ajili yangu, na ukitenda hivyo kwa neno langu, hilo pipa halitapunguka wala chupa ya mafuta haitapunguka. Kwa hiyo yule mama mjane alimsikia Eliya. Alikuwa na konzi kidogo tu na mafuta kidogo, akamwamini Mungu. Na Eliya alikuwa amejaa uwezo wa Mungu. Eliya alikuwa amenyoka katika maisha yake. Bwana akatumia konzi kidogo ya unga na mafuta kidogo akayazidisha, kwa sababu yule mama alitii. Kwa hiyo napomaliza somo usiku wa leo, mpendo wangu, nataka nikwambie Bwana atakutumia kufanya kazi yake. Haijalishi una vitu vichache, si mpaka uwe na vitu vingi. Ndio nimesema hata kwa vichache waweza kumtumikia Bwana. Usiku wa leo nachoomba kwako uwe ni mtu mwombaji, ili Bwana atumie ulivyo navyo, ili Bwana atumie ulivyo navyo, hata kama ni vichache. Ukiwa ni mtu wa maombi, ukiwa ni mtu uliyejaa neno, umejaa Roho Mtakatifu, una maisha safi, unamtii Mungu, Bwana atatenda. Nataka tuombe pamoja. Bwana akutumie kufanya kazi yake. Haijalishi una vitu vingapi, hata imani ulio nayo tu, hata hiyo huduma ndogo ulio nayo, ukiichochea kwa maombi, kwa kutii, kwa kujaa Roho Mtakatifu, Bwana atakutumia kufanya vitu vikubwa, kama ambavyo Yesu alitumia mikate mitano na samaki wawili tu, kwa imani, kwa maombi, akalisha watu maelfu, ni zaidi ya 5,000. Mungu akubariki kwa somo hili. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu, nimeongea na ndugu zangu hawa wanaonisikiliza, yamkini wateule wako walio wengi, naomba wajalie kuanza kufanya kazi yako bila kujali wingi wa vitu walivyo navyo, maadamu wana imani katika wewe, maadamu ni watu wa maombi, maadamu ni watiifu mbele zako, maadamu wamejaa neno lako, wasaidie Bwana, wape nguvu ya kufanya kazi yako, wasisubiri misaada na mambo mengine kutoka nje. Wao wenyewe wanatosha, kama Samsoni alivyotosha akaua watu 1,000 yeye peke yake kwa taya ya simba, kwa taya ya punda. Wajalie hata watu wako kutenda hivyo hivyo. Barikiwe Mungu wetu na utukuzwe katika jina la Yesu. Amen.
TV,